Wananchi, hatimaye unbeaten imeendelea kwa mara nyingine tena. Binafsi tathmini ya mchezo, nyinyi kama nyinyi mmeuonaje?
Siku hizi kwanza tuite wananchi, tuite wazee wa 4G. Wazee wa 4G. So wananchi tena, tumebadilisha jina blaza.
Kiwango cha Fiston Kalala Mayele design kama walikuwa wanakibeza hivyo, wanasema kwamba wao kafulia, hakuna kutetema tena leo. Mwisho wa siku leo wamefanya maajabu.
Nimesema toka juzi. Toka juzi tunaongea na waandishi wa habari. Nadhani kauli yangu inaelekea kuendelea kutimia kama kawaida. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mkubwa na lazima aonekane katika mechi kubwa. Mchezaji mkubwa siku zote anaonekana sehemu muhimu, mechi kubwa anafanya mambo yake makubwa. Fiston Kalala Mayele ni player ambaye hauwezi kumfananisha na mchezaji yoyote hapa Tanzania. Blaza, achana na Fiston Kalala Mayele, ni moto mwingine huu.
Kwako kiongozi Fiston Kalala Mayele unamzungumziaje?
Huyu jamaa achana naye. Alafu kama alivyosema Uchebe, yule jamaa unajua siku zote fuari yoyote mwenye akili zake, fuari yoyote ajituma, anaonekana katika mechi kubwa ndo ambaye anaonekana. Umemwona Fiston Kalala Mayele, kaonekana kwanza Misri, katoka Misri akaja akaonekana nani? Na nani? Juu hapa tutoka tu Misri tukacheza nani hapa tukapata pointi moja Mwanza. Kwa nani Kagera. Katoka kwa Kagera kaonekana leo, yani leo ndo kaonekana. Ujue katika ligi timu ambazo zimejiandaa ziko nne tu. Yaani hamna mtu asiyojua, hata nyinyi mzee kama ulijui. Ya kwanza Yanga, kuna Azam, kuna Singida na nani huyu Geita Gold. Basi. Ni timu ambazo zimejiandaa kwenye ligi hii. Ni timu nne tu. Kwa hiyo leo Kalala nani Mayele ameonekana kwenye timu kubwa, kwenye mechi kubwa ndo ambaye Kalala nani Fiston Kalala Mayele ameonekana. Singida sio watoto wadogo. Singida amejiandaa. Singida na wenzetu wa Singida wako vizuri. Hata kutoa mchezaji mmoja mmoja Singida na wenzetu upande wa pili walaunga. Lakini Singida wako vizuri. Na leo Mayele katetema mara tatu. Alafu mtu anasema kileleni kuna baridi, muongo huyo. Ukiona kileleni umekaa kuna baridi, hujapata mtu akutetemesha baridi ulitoe. Sisi tumekaa kileleni leo dakika mbili tumetetemeshwa. Uje la kileleni ukishakaa yani. Uje ukikaa kileleni ukipata mtu kutetemesha namna hii, si baridi unakuwa unalitoa lile. Kwa mpaka sasa mimi najisikia joto nipo kileleni hapa. So wale watoto wamekaa dakika mbili tu, oh baridi. Yeah. Sisi tumekaa baridi, tumekaa kileleni na tumetetemeshwa, baridi tumeitoa, tunajisikia joto sasa hizi hapa. Tuna joto kweli kweli yani rafiki yangu.
Kileleni ni sehemu ya Young Africans, kileleni. Unajua siku zote kama mwanaume kamili kama Fiston Kalala Mayele, unaona hapo timu kubwa Young Africans imefanya vitu vikubwa. Ukiangalia timu kama ile unavyoona watu wana performance, sio mchezaji mmoja mmoja. Timu kubwa inashinda 4, watu wametimia, watu wapo 11. Sio timu kubwa inashinda goli 5, watu wapo 8, sio watu wapo 7. Unakuja unajisifia. Oh, Mi balaa, natembeza boli, unatembeza boli kwa watu 8 baba.
unamaliza maneno.
Watu wametimia, wako 8, Mastweka wamechukua mabrazili wao wakimchongo za vitumbua wabuza, wamaleta pale Brazil huko Katari. Brazil hawezi kucheza Brazil anacheza hapa.
Ngoja kwanza nikwambie. Wale sio kama Brazil wa mchongo. Wale wa Brazil wamekamilika kabisa. Ila wamekutana na timu kubwa.
Timu kubwa.
Ndio maana wa Brazil wamepotea. Wa Brazil sisi tumeona kule juzi kule mkutana nao. Wa Brazil wamewaka. Na Brazil wale wa Brazil kabisa wamekamilika wale. Tena wajua bora. Sema alikutana naye nani? Mpaka Brazil aonekane. Kakutana na mtu mkubwa, ushanielewa? Na timu kubwa inaonekana katika nchi hii, timu kubwa ni moja peke yake. Wengine watu wanafuata upepo tu. Ushanielewa? Huyu mgaji mtu mkubwa jana tumeona hapo Topolo. Mwenyewe usimuona shehe wangu Topolo wa jana ule.
Tumeuona.
Alafu abaki tu Singida tawi lao, Singida tawi lao. Na sisi tunawauliza Mayele aliwafunga kwenye ngao ya hisani mbili. Je, tawi letu nalo?
Jana nao wamecheza tawi lao. Mbona hawajafunga nne?
Huko tena nao tunawauliza sisi. Kaele aliwafunga, Mayele aliwafunga kipindi cha pili. Goli mbili kwenye ngao ya hisani. Nao tawi letu. Watuambie tawi letu nao vile vile. Basi kama ni basi ligi mzima wote sisi matawi yetu. Ila sisi tunawaambia. Tangu mwaka sisi tuwaambia kwa wanavyoanza kusajili. Wasajili, yani wasajili wawe na serious, na katika usajili wawe na serious na kuleta makocha. Hivyo wewe uko serious kabisa unataka ubingwa, unamleta kocha hajawahi kuchukua ubingwa wa nchi hata mara moja. Yeye nafasi ya tatu, nafasi ya nne, nafasi ya tano. Wewe unataka uwe bingwa. Kwa hiyo unataka kuwa bingwa na uwe serious na ubingwa hiyo.
Na tukae tunaangalia jamani, au sio bwana? Katika maisha au katika ligi yetu ya Tanzania unavyoiona, kuna timu zinazosindikiza na timu ambazo zinashindana mashindano. Na vile vile katika timu ninazoziona hapa sasa hivi kuna kikundi cha ngoma na kuna timu kamili. Simba ni kikundi cha ngoma. Simba ni kikundi cha ngoma.
Simba
ni kikundi cha ngoma.
Ngoma nyewe kwaya. Wapiga kwaya kwenye kampeni wale. Msimu wa kampeni mnakusanyika mnakuwa pamoja. Kisha kampeni mnamwagika. Kama sasa hivi Simba pale kampeni hakuna. Ndio maana kila siku pale migogoro migogoro. Kuna bifu pale. Nitafute kwa muda wako nikwambie bifu ambalo liko pale.
Juzi tumekaa na mzee Dalali chini kule kwenye shilingi 3,000 3,000. Sasa mzee Dalali mtu kwa 3,000 3,000. Ndio ujue kama kuna bifu pale. Sasa ndio tukaongea sana hapa sisi wengine bwana, majita makubwa situpige bure. Ila tunajua mengi pale. Ndio maana nakwambia ile ni kikundi cha ngoma na ngoma yenyewe kwaya. Mnatambulika nyinyi msimu ule wa kampeni. Kipita kampeni kwaya kina samani ndio kikundi cha Simba sasa hivi. Ile sio timu bwana. Timu kocha haina na msimamizi. Sio kama kwenye kwaya bwana asimamia kwaya hii hapa msimu wa kampeni huu. Timu yote lazima ijulikane kuna kocha bwana, na kocha viungo, kocha wa nani wa magolikipa au na kocha wa nani, kocha wa nani wa timu mzima.
Bwana kusema kushoto naenda kulia.
Niambie Simba kocha golikipa nani? Kocha viungo nani? Kocha wa timu nani? Matola umeambiwa sio kocha wa timu, umeambiwa wamesemaje siku zile? Kocha wa nini? Kocha wa muda. Elewa hapo. Kocha wa muda, sio kocha mkuu wa Simba.
Kocha bado hajapata.
Kocha wa muda, yani maana yake kocha hawana. Sasa yeye si sasa na kikundi cha ngoma tu.
Mshereheshaji Matola na Mgunda.
Mshereheshaji tu Matola. Yaani kama sasa bwana wewe, safari yangu ni wewe utasimamia safari wapeleke hao. Ndio sasa Matola. Sasa na sisi tunashukuru sana ndugu.
Bwana sisi tunashukuru sana bwana.
Kweli wanakamatwa sasa. Weka ndani, unajua siku zote samaki moja kioza, wote lazima ameoza. Kwa hiyo unaona ile timu sasa hivi. Sasa hivi wale wala Ngada FC. Kwa hiyo unaona ngada zimewakaa kwenye miguu, ndio maana akifika uwanjani mpira unakuwa shughuli hamna. Kwa hiyo unajua sasa hivi unavyonifananisha na wale wala ngada unanikosea hadhi. Mimi ni na hata nasikia nani CAF kule. Ilitakiwa jana ilikuwa Jumatano, ilitakiwa wale CAF wapange ratiba kwenda kukutana sijui na Pyramid. Sasa Pyramid baada ya kutupanga nao walivyoitangalia waliangalia Yanga kaona yeye hatutaki, wamekataa. Kwa hiyo wale CAF sasa hivi wanako kwenye tathmini. Wanasema Yanga itabidi tuipige na Real Madrid, Arsenal, Manchester, Barcelona huko. Hey, ukanda huu wa bara la Afrika mpaka kwenye mabonde ya Ikweta wote wamekataa. Maana unaona Mwarabu ile nimempelekea pila kule mpaka nyoka anaulizana pale, shehe, hii Real Madrid shehe, mbona unacheza pila namna hii? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa hivi kule kwenye michuano ya CAF kule washaanza kutuogopa. Kwa hiyo tunasubiri CAF waendelee kuahirisha hivyo hivyo. Sisi wakituletea Manchester akija hapa kilala kienda kule tumemgonga. Unaona bwana, wakituletea Barcelona akija hapa kilala kienda kule tumempiga. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata CAF wenyewe washatoa tahadhari kwamba Yanga hii ya Real Madrid ukitoa naye sare kule nyumbani kwao, yani Dar es Salaam Tanzania, akija kwako baba na kukunguta mbele ya wazazi, baba yako, mama yako, watako, mkeo. Kwa sasa hivi bwana, nyotani kwanza simbilizi sisi. Mimi nimesema baba, nimesikia kuna kajamaa moja hivi kalikuwa kanaongoza ligi jamani. Mkiona Azamu au Simbilisa anaongoza ligi, Yanga hachezi. Sasa ka Azamu leo mchana nilikuwa nakashuhudia tangia jana, kalikuwa kamekaa kwenye kiti upande namna hii, kasema Yanga anakuja kumtoa muda wowote mimi jamani. Sasa na mwenyewe umeshuhudia nishamtoa. Kwa sasa hivi mimi dereva wao sasa hivi nimeshakamata tena usukani. Kwa hiyo naambia abiria yangu hapo nyuma, fungeni mikanda spidi 130 kwenye kona nsha, kama hujafunga mkanda baba tutakukutaja unatokea kwenye madirisha huko. Kwa hiyo acha niendelee kuganda na barafu. Yaani nimepanda sasa barafu zishaanza kuganda kwenye mwili. Tunataka sasa hivi tunataka tupeleke barua pale TFF. Tunataka watuwekee mechi tucheze kesho, kesho kutwa, kesho, alafu tuone hawa Azamu ataongoza ligi. Maana sasa hivi akiongoza.